Haya, tupo na Love Dee tena, na kwa sababu ni Love Dee kuna vitu vingi sana ambavyo anapitia. Sasa moja ya kitu ambacho kingine ambacho ametuambia ni kuhusiana na familia yake. Unajua kwenye maisha haya familia ndo kila kitu. Kwa sababu huwezi ukaendesha maisha yako mwenyewe binafsi na watu baki tu, lakini lazima familia pia, upendo wa familia upate. Kutokana na mambo mengi ambayo anapitia, mwisho wa siku familia inaonekana kama kumtenga na kumwacha peke yake. Kwa sababu siku mimi nikawa namuuliza, kwa hiyo Love Dee, kwa hata yote haya unayopitia, familia yako ipoje? Ndugu, dada, familia kiujumla wanasemaje kuhusiana na maisha yako? Akaniambia vitu vingi sana kwamba kuna mambo mengi sana yalitokea, mwisho wa siku familia yake kama imemtenga, ambaye yeye ndo alikuwa anamtegemea kwa kiasi kikubwa. Sawa, atatuambia ilikuwaje mpaka leo hii yuko na sisi hapa. Yupo lazi leo kutoa yale yote ambayo yanaendelea kwenye familia yake. Love Dee, kwa mara nyingine tena, habari?
Safi, vipi?
Kwema.
Kwema, sijui kwako.
Haya bwana, leo umeamua kutoa mambo mengi ambayo yanahusiana sasa na familia yako kiujumla. Ukweli kabisa kwa yale ambayo wanapitia kwenye familia. Mpaka leo hii unaonekana mara nyingi huko mwenyewe kwa yale yote ambayo unapitia kwenye majukumu ya maisha yako.
Yeah, niko mwenyewe lakini sio kama familia imeniacha. Kwa sababu familia iko pande mbili. Kuna familia ya baba afu kuna familia ya mama. Labda niseme familia ya mama ndo ambayo sipo nayo sawa. Ila familia ya baba nipo nayo sawa na ndo nimekulia ubabani. Kwa hiyo nipo sawa na ndugu zangu wote upande wa kwa baba yangu na tunasaidiana, tunapendana pia. Ila kwenye upande wa kwa mama ndio kuna changamoto, na hiyo changamoto kuna kitu ilisababisha. Nilikwambia kwamba mimi nafanya biashara ya shuka za mitumba. Kuna safari moja nilikuwa napelekaga shuka huku nje ya Rufiji, huku wanapaita Rufiji. Nadhani watu wa Rufiji wanajua kwamba pwani pwani hiyo Kibiti, Kwiriri wanapajua vizuri. Sasa huko mimi nimetengeneza wateja wengi sana. Huwa mara nyingi biashara zangu napeleka kule shuka za mitumba, pazia, napeleka kule nafanya biashara narudi. Kuna safari moja nilichukuaga mzigo mkubwa, Mungu akanisaidia. Hiyo siku mvua ilinyesha sana, kubwa sana. Nilipofika kule nilikuwa nimepaki tu sehemu sijauza. Yaani nimefika tu kule mvua ikawa imenyesha sana. Nimepaki sehemu hivi. Wakati nimepaki akaja msukuma mmoja. Akaniambia unauza nini? Nikamwambia mimi nauza shuka za mtumba, zipoje? Akataka kuziona, nikamuonyesha, akawa amezipenda. Baada ya kuzipenda akasema mimi pia napenda kufanya biashara hii ya mtumba, naomba tuelewane bei, nataka nizichukue hizi shuka zote. Nikaona hii ni neema kwangu, kwa sababu toka asubuhi nilikuwa nimekaa tu pale, mvua inanyesha, toka nimefika sijaweza kufanya biashara kutokana na hali ya mvua. Kwa tukaongea pale bei, tukawa tumeafikiana bei, akaniambia sasa mimi sikai hapa mjini mjini, nakaa kidogo huko mashambani, naomba tutoke hapa mimi na wewe tupeleke hizi shuka. Tushaelewana, ina maana naenda peleka shuka alafu nakuja na hela. Unaelewa? Basi ni kweli mimi nilifunga safari hapo tukaondoka, alinibeba kwenye basikeli yake. Na rafiki yake mwingine akabeba mzigo kwa sababu alikuwa yeye na rafiki yake, na wakashauriana, vipi hizi shuka si nzuri nzuri utauza, na hiyo bei aliyokuuzia nzuri utauza. Kwa nitaenda kuwauzia mashambani huko, wakulima wanasikia baridi, hata nikiwakopesha watakuwa wananilipa polepole. Haya haya basi. Kwa tumebebana tumeondoka kweli kidogo hatua kutoka pale Ikulili, kidogo hatua ilitumia kama nusu saa kwa basikeli mpaka kufika kwake. Tulipofika kwake, mke wake akasemaje? Sababu mpaka tunafika kule kwake ilikuwa imefika kama saa 11:30 hivi inaenda saa 12. Maana ilikuwa toka asubuhi nakwambia nimekaa pale nilikuwa sijauza mvua. Kwa hiyo yule mbaba alinichukua kwenye mida ya saa 10:10 hivi kama na nusu. Ndio tumeondoka mpaka kwake, mke wake tukafika akagomba. Hiyo hela tuna mambo mengine ya biashara, tuchukue shuka za mitumba. Yaani sitakubali kabisa mume wangu uchukue shuka. Mume wake akasema huyu dada nimemtoa mbali, mtoa mbali sana. Sitakubali huyu dada wa watu kwamba arudi na huu mzigo licha ya wewe kukataa. Huu mzigo mimi nitauchukua tu kwa sababu hela hautafuti wewe. Yule mwanaume anamwambia mke wake, hela hautafuti wewe, mzigo huu nitauchukua tu kwa sababu nishaelewana naye. Kwanza bei yenyewe ananiuzia ndogo, kama ananisaidia ningesema niufuate mzigo mjini huu bado nauli usumbufu ingekuwa tabu. Kwa hiyo Plani yangu kuwauzia shuka watu wa huku kijijini. Kwa hiyo hizi shuka mimi nazichukua, umetaka nachukua, ukutaka nachukua. Wakagombana sana na mke wake pale. Basi kuvutana vutana mpaka imefika saa 1 kamili. Mwanaume kaingia ndani amenipa ile hela kwa kuforce. Mwanamke alikuta ameingia ndani zile hela amezificha kabisa. Sijui alikuwa ameuza kitu gani? Kitu kama waliuza sijui ng'ombe walikuwa naye pale, sijui mbuzi, wakawa wamepata ile hela. Kwa hiyo akapewa mwanamke aweka. Kwa hiyo mimi sasa ndo nimetoka naye kule tukuja kuchukua mashuka. Kwa hiyo hakumshirikisha mke wake, maana zoezi kalikuta kule kule, tukamalizana kule kule, ikabidi tuje kupeana mzigo tu. Basi tukafika ndo akatoa mwanaume ile hela. Akasema nimezigundua alipozificha. Chumba changu mimi mwenyewe ufiche sehemu mimi nisigundue. Kapulungua pulungua manguo kaipata hela. Akawa amenipa. Sintaweza dada watu, nimemchelewesha afu nimemtoa mbali. Alafu na mvua ile, alafu tuje huku eti nimwambie mke wangu kakataa kirahisi tu. Sio kweli, amechukua ile hela akanipa, akanihesabia keshi yangu. Kama 180,000 hivi na 5. Kwa sababu niliona kuuza tu kwa jumla, kwa sababu ule mzigo mimi nilikuwa nimechukua kama 110,000. Kwa hiyo 185,000 nikija kutoa nauli kwenda na kurudi 10,000. Yaani nakuwa nimepata kama shilingi ngapi tu hapo, sio nyingi sana lakini faida imeingia. Si unajua ya pamoja hujahangaika kuzunguka. Kipindi hicho yani hiyo hapo unaongelea kwa sababu mpaka sasa pia nafanya hiyo biashara, lakini hapo ninavyoongea ni miaka 7 nyuma. Ya, ni miaka 7 nyuma. Hata sijazaa bado, bado kabinti fulani hivi. Miaka 7 nyuma. Kwa hiyo nikarudi na furaha. Yule mbaba akaniambiaje, we mdada, kipande tu cha kutoka hapa mpaka ufike lodi, kwa sababu pana hatua kidogo. Alafu nilikuwa naenda kwa mguu. Kumbuka tulienda kwa baiskeli tulitumia nusu saa na tembea, alafu ni saa 1 hiyo. Alafu hapa kati kuna poli kubwa sana. Akanambiaje, mimi nakuomba ulale hapa, kesho uamke kwa kujiachia, nitakusindikiza na baiskeli mpaka barabarani ukapande gari urudi da. Hasa mimi nikamwambiaje, kwa kipindi hicho ilikuwa ndo nauli 5,000, saizi ndo imepanda imekuwa 8,000 baada ya sekeseke la mafuta. Nikamwambiaje, ningeweza kulala, nimeshindwa kutokana na mgogoro wenu wewe na mke wako. Ikitokea mgogoro mkubwa ile hela ikarudi kule, si utaonekana mjinga, au ikachukuliwa ile hela. Eti mwanamke akafanya mbinu zote, umeshalala una ili na ili, akaichukua hata hela akatoroka nayo. Ndo nilihofia hicho kitu. Kwa hiyo nikaona hapa hata silali. Yule mwanaume aliniambia usiondoke, saizi ni usiku afu da. Saizi ni usiku. Kwanza hapa ukitembea tu mpaka ujifike rodi kidogo kuna hatua kidogo. Kwa hiyo sasa sijui itakuwaje. Mimi naomba ulale hapa kwa sababu hapa chumba na sebule na ndani huko kuna godoro la futi 4, neti ipo, tukutandikie ulale, kesho utaondoka. Kuwa na amani vizuri. Mimi nikawa nimepinga. Alinilazimisha sana mpaka kanisindikiza mpaka kule. Anaenda ananibembeleza hicho kitu, lakini nilikataa. Nikajitahidi nikatembea chap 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 barabarani nakimbia, nasema asije akapata akili ya kunikimbiza huyu mwanamke aje kuchukua hii hela. Maana hakutaka kabisa na aligombana sana na mume wake. Basi mimi nikajitahidi kukimbia, nikajitahidi. Nikiangalia nyuma nikiona hata mwanamke tu anakuja najua ndio yule mwanamke wake. Asije kuja kunyang'anya hii hela. Maana naona kama nimepata zali. Ilivyo lilokuwa linanyesha nilikuwa nishakata tamaa ya biashara. Nasema hapa nichukue guest tu nilale then baadaye niendelee au kesho. Kwa sasa nikakimbia nikajikuta mpaka saa mbili mbili kama na nusu niko road sasa. Nichukue gari. Nilipofika road kuna mtu tena ananifahamu tu, huwa anamuuzia uzia shuka. Akaniambia leo una mzigo? Nikamwambia leo nimepata bosi wa jumla leo. Nimeuza jumla. Akaniambia sasa si ulale utaenda asubuhi, saizi usiku mjini. Nikamwambia lakini saizi sio siku sana, saizi naenda saa 3 ujue lala. Nikajifikiria si nilale, lakini mimi nisha plan niende nyumbani ili kesho tena niamke nichukue mzigo then nirudi. Basi nikakataa. Gari kaja hapo Mbagala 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 Mbagala, nikapanda. Chip, panda paka Mbagala pale. Fika tulichelewa sana maana mpaka gari inakuja ilikuwa kitu kama saa 3:30 hivi. Sasa na umbali ule unatembea kama masaa 4 hivi. Kwa usiku wanajitahidi kutembea masaa 3 au 2.5. Kwa hiyo muda ule afu alitembea gari ilitembea sana yani kama masaa 3 hivi nikawa nimetua hapo Mbagala. Nilipotua Mbagala kuangalia ni saa 6:10. Hakuna gari yoyote inayoenda. Kipindi hicho naishi Tabata. Nilikuwa kipindi hicho mwenyewe naishi Tabata, ni msela nimepanga. Basi hakuna gari ambayo inafanyaje? Inaenda kule, ila kuna gari kama mbili zimebaki zinaishia Buguruni. Umenielewa? Kwa hiyo nikaona Buguruni na pale Tabata sio mbali, na uwezo hata kuchukua bodaboda kwa sababu bodaboda nyingi huwa zinakesha. Na uwezo wa kuchukua hata bodaboda nikafikia nyumbani mapema. Basi nikapanda gari paka Buguruni, gari imeenda kutushusha Marapa Marapa pale. Tumeshuka. Sasa wakati tunashuka nimetembea hatua kama mbili hivi. Basi kuna mtu akapita mbele akaokota bahasha. Umeelewa? Alivyookota bahasha akasema usimwambie mtu, hii bahasha ina hela nyingi sana, tutagawana mimi na wewe. Sasa mimi nilikuwa sijui kama kuna utapeli huo wa design kama hiyo. Tunajua kama jambo halijawahi kukukuta. Angalau hata usikie watu wanadisia disia, nilikuwa sijawahi pia kusikia. Basi nikamwambia basi sawa, haina shida. Baadaye tena akaja mtu, wewe umenionea kuna mtu kaokota bahasha. Mimi sasa nikaanza kutetemeka. Mbona unatetemeka au umeokota wewe? Unanielewa? Nikamwambia hapana, mimi sijaokota bahasha, ila kuna mtu ameokota anasema ina hela nyingi. Twende unipeleke kwa huyo mtu. Nikamwambia, mimi saa hizi usiku nawahi. Hapo ni karibu inaenda saa 6:30 hivyo. Kwenda karibu hata saa 7. Basi nikaambia mimi bwana sijui bwana, ndivyo ananiambia nipeleke. Mimi sijui yule mtu kama kapotea yule aliokota mara kwanza, afa akaniambia design kama kapotea, afu baadaye akarudi, namuona ananiambia njoo huku tugawane hizi hela. Yule mtu alikuwa anakuuliza yuko wapi? Nikamwambia nimekapita hapa hapa nimeachana naye. Alikuwa ananiambia nipeleke, mimi nimeachana naye. Bora hata ulivyomjibu hivyo. Sasa njoo chukua 20,000 ya soda. Umenielewa? Sasa mimi sikujua. Afadhali sasa hivi nimekuwa kajanja, huwezi kunigusagusa ovyo. Yeah. Sasa njoo chukua 20,000 ya soda. Tukakaa kona hivi, kuna kagiza kidogo. Basi umeona lile bahasha limefungwa liko hivi. Kumbe ndani mle kuna makaratasi, maskini ya Mungu, mimi sijui. Umeelewa? Akaniambia chukua, kafungue hii bahasha na kuomba uwe mwaminifu. Chukua 20,000 tu, zingine urudishi hapa. Nimekuamini, naomba na wewe uwe mwaminifu. Haya, wakati nanyanyuka akaniambia nitakuamini vipi? Acha hilo begi na simu. Kisimu kitochi tu. Nilikuwa natumia kitochi tu. Ya, nilikuwa sijaanza kutumia kubwa hizi, sijanunua yani simu kubwa, bado natumia zile tochi kwanza ndogo ndogo. Yani kipindi hicho nilikuwa sijanunuaga simu kubwa, ila nilikuwa natumia tu simu ndogo. Ni kama miaka 8 nyuma hivi. Uta picha ya miaka 8 nyuma simu kubwa zilikuwepo, ila sio sana kwa wasichana wengi, sio sana, itoke itoke. Kwa mimi nilikuwa na simu yangu ndogo, akaniambia nitakuamini vipi? Unaenda na mzigo wa hela, hii ni milioni 5 ujue. Unachotakiwa hapa uache hili begi, ukafumue pale, uchukue 20 urudishe, ndio utakuja kuchukua begi lako. Begi lile kumbuka lina hela na kale kasimu akakataka. Lete na hii simu. Umeelewa? Basi mimi sina hili na hili. Nikampa ile begi, kale kasimu tochi kangu pia nikampa. Nikachukua lile libahasha ambalo liko hivi kama hela kweli zilivyopangwa, kumbe makaratasi. Kufika pale kaniambia kafungulie pale mbele. Ananielekeza, mimi niko hapa na kungoja. Nimetembea kwenda pale kufungua makaratasi, ile nikimbie sasa kumkimbilia, nimemkuta kweupe. Sijafanikiwa, nikasema Mungu wangu nimeibiwa. Msingi wote. Kumbuka huo ndio msingi wangu wa biashara. Alafu ndo nimepanga chumba, alafu karibuni hivi natakiwa nilipe kodi. Nilivurugwa sana, nikasema Mungu wangu umenipa mtihani gani? Kwa kweli nilaumu Mwenyezi Mungu mimi. Maisha yangu yenyewe yanajunga njunga hivyo hivyo, alafu tena hili tatizo simu, alafu pale ishafika saa 7 kamili niko pale. Nikaanza kukimbia sasa, narudi nyumbani, nawaza tu nisije nikaathirika na mimi mwenyewe, maana Buguruni kuna wauni sana. Wakati nakimbia njiani tena nikakutana na wavulana wawili. Wewe unakimbia unaenda wapi? Njoo lale hapa tutakupa 10,000. Wananiambia hivyo, wamejua labda ni mwanamke ambaye katoka Kimboka anajiuza. Si unaelewa zile? Kumbe mimi nimepata changamoto. Mimi nikabidi niwahadisie, mimi sio malaya wa Kimboka, 1 2 3 imenikuta. Hii ndio Dar es Salaam, hii ndio jiji, umetoka kijijini muda sio mrefu, wananiuliza. Ambaye nimetoka muda ila sijawahi kupitia hii changamoto. Ndio ujue sasa, yani ukishapitia hiyo kitu ndio unaanza kuwa mjanja sasa. Baadaye wanionee huruma. Mimi najua atanisaidia hata 500 angalau buku nipande boda pale. Basi nikaondoka nakimbia. Njiani nimekuja nakutana vitu vya ajabu ajabu, wachawi wachawi. Na waona yani wanafanya vitu vya ajabu ajabu sana. Yani nakutana na mtu wa ajabu ajabu. Unajua ni mida ni ya wanga ile. Kwa hiyo
Kwa ina maana wewe wachawi unawaona usiku?
Muda mwingine nawaona.
Yaani inatokea siku na siku. Kuna siku naona kitu hivi live, kuna siku hivyo yani. Kwa hiyo nilikuja naona njia nzima mauzauza ya ajabu ajabu sana. Basi kweli nimefika, nimekimbia mpaka nimefika nyumbani hivyo hivyo kwa kuteseka karibu saa 7:30. Sasa pale nyumbani alikuwa dada yangu ambaye tumechangia naye baba. Yupo kaja kunitembelea, nikamgongea, dada, dada, nilikuwa nalia sana. Nifungulie dada, nifungulie dada. Kwanza naogopa vituko nilivyoviona njiani, changanya zoezi hilo limenistua, kwa hiyo sipo sawa. Vipi mdogo wangu, nalia. Ameanza kwa mimi nimeibiwa, nimetapeliwa hela zote pamoja na simu ndogo ndogo. Kweli pole mdogo wangu, akawaamsha na wapangaji wa pale wakakaa wananisikitikia wote, wananipa pole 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 pole, si unajua zile watu wananionea huruma. Basi mimi nikaingia zangu ndani nikalala, lakini sijaweza kulala, niko nimelala macho tu hivi yani, nawaza pakuchi. Lakini nikasema da, kwa sababu kuna mchezo nilikuwaga nacheza, nilikuwa afu ndo nimemwambia mtanipa mwishoni nilipe jina, kwa hiyo ikabidi nilipe nini kodi. Nikamwambia itabidi nijidamke hapa nimfuate kijumbe, nikamuelezea nipe hiyo hela niendelee msingi wa biashara, maana sasa nitaishije, sina hela nyingine. Basi kweli nimekaa hivyo hivyo macho. Kwenye saa 11, 12 dada akapigiwa simu, ambaye dada yangu huyo tumbo moja kwa baba. Mdogo wako yuko hapo? Yupo. Mdogo wako tapeli. Tapeli? Amenitapeli mimi huku 500,000. Ilikuwaje? Haya, kuna namba imepiga simu ambayo ni namba yake yeye, inasema kwamba dada, naomba unisaidie. Ile namba nilikuwa nimesave dada. Alafu ile siku tulikuwa tumeongea ilikuwa juu juu tu ile namba. Kuna miss call ya kupigwa. Amesema kwamba naomba unisaidie, nimepata kazi Dodoma ya kulipwa kama milioni 2 kwa mwezi. Dada, tutagomboka, maisha haya ni magumu, na wewe nitakusaidia. Niazime, wanataka kama hongo 500,000 tu wahonge ndio nipate hiyo kazi. Unawajua? Sio matapeli yao. Anajibu sauti yake kabisa. Yaani wale walimpa mwanamke kama mimi. Akawa anaongea, anamconvince dada. Sasa sijui dada hajaishika sauti yangu vizuri, umenielewa? Kwa hiyo wamemconvince. Sasa dada yangu mimi kidogo hela ipo. Unajua sehemu yenye hela. Kidogo hela anayo. Kwa hiyo akawa ametuma ile 500,000 kwa wale matapeli, ila walimwambia hivi, usitume kwenye hii namba, nimesahau password dada. Umeelewa? Tunakutumia namba hapa ambayo ndio ya huyo bosi mwenye hiyo kampuni ambaye anataka kuniajiri, ili wewe ufanyeje? Ili ndo niende kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo humu usitume, nimesahau password dada. Na kati ananitumia hela mara kwa mara, alikuwa akinisupport nikimwomba hela za kula ananitumia kwenye ile ile namba. Sasa tena nimeisahau password. Basi dada akawa ameamini. Mdada wa watu kamwambia hapa kwa haraka haraka hapa nilikuwa nayo sijui 400,000 sijui 3. Dada azima hiyo uhakika wa kazi, azima hela. Dada sijui kaenda kwa azima kwa nani, kwa sababu ana uhakika atarudisha. Ikatumwa 500,000 kamili ndendele. Walivyotuma tu kublock kote na laini zote. Ndo dada anasema amenitapeli, toka hapo simpati, amenitapeli. Mbona kaja hapa anasema ameibiwa na amekuja analia saa 7. Amenitapeli, mdogo wako tapeli. Mdogo wako huyo tapeli. Huyo dada yangu ambaye tumechangia tu mama huyo. Ameongea sana. Tapeli mimi simtaki, na mimi naomba niongee naye dada. Mimi mwenyewe kwanza nishavurugwa, sina hata msingi. Kila nilivyojaribu kuongea naye dada hanielewi hata kidogo. Wewe tapeli, mimi sio ndugu yako, usinijue kuanzia leo. Wewe tapeli, si unajua zile. Sasa kinachoniuma zaidi mpaka Fox nimeamua kushare story na wewe. Mtangaza paka huko kijijini kwamba mimi ni tapeli, nimemtapeli hela 500,000. Ina maana yeye kule aliko kaa hajui kama kuna matapeli au amepanga tu kuniharibia jina langu mimi huko kijijini ili mimi nionekane kama tapeli, nimemtapeli paka dada yangu ambaye tumezaliwa tumbo moja kwa mama. Hicho kitu kimeniuma sana. Nimeamua nije kushare na Watanzania wote kiujumla. Watanisaidia wao kwamba hicho kitu kipo au hakipo. Wao watanisaidia kwamba dada yangu huwa ananitangazia huko kijijini. Hicho kitu ni cha miaka 8 ila kinaniumiza. Na sikufiche mpaka leo hatuwasiliani na huyo dada yangu. Hajawahi kunitafuta kwa kutuma meseji. Kwa hiyo sasa nachowaomba, dada yangu mimi anaitwa Swajibu. Dada yangu huyu ambaye alitapeliwa anaitwa Swajibu, ni mtu wa Kigoma, tumechangia mama, baba yao wao mtu wa Kigoma. Na tulizaliwa watatu tu, mimi ndo wa mwisho. Wenyewe wawili ambao dada yangu Swajibu ni wa kwanza, Alafu kuna dada yangu Flora au Maisala ni wa pili. Alafu mimi hapa ni watatu. Wananijua kwao ni Kigoma, sio Uvinza, kwa baba yao ambako huwa wanaenda. Kwa hiyo nimeamua kushare na nyinyi wa Tanzania. Inawezekana wewe unayetazama kwa unamjua au nilivyotaja hivyo jina hilo, anaitwa Swajibu Ibrahim, Maisala Ibrahim au Flora Ibrahim. Kwa hiyo inawezekana ukawa unanitazama au labda alikupa story kama ni mwanandugu wa familia ya huyu upande wa baba yao, labda sisi mdogo wetu hatupo sawa naye kutokana labda tunamshuku kwamba ni tapeli, ali hivi 500,000 na nini, lakini mimi sijawahi kuiba, sina sifa ya kuiba, sifikiri kuiba. Ni afadhali nikafa maskini kuliko eti nikamtapeli dada yangu, wakati dada yangu ambaye nilikuwa labda nikimwambia na shida na 20,000 30,000 ananitumia. Siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo yeye mpaka leo ameamini, na alishawahi kunipigia simu kuna siku kipindi hicho ambacho kaibiwa, mimi naenda kwa mganga nikaangalie ramli, akaenda akarudi na akapiga simu kwamba mganga amesema umechukua. Amini usiamini, waganga huwa ni matapeli na ni wachonganishi. Alafu mganga anaangalia nia yako iliyokuwa katika moyo wako. Wewe mwenyewe ukishaenda unamuhisia mtu fulani ndicho anachoenda kukuambia, kwa sababu waganga huwa wanaangalia nia iliyokuwa katika moyo wako. Yaani wewe umeshaenda unajua kabisa mdogo wangu ndio amenitapeli. Kwa hiyo hata unapoenda kuangalia na yeye anapita humo humo, na hususan wale waganga ambao unamhadisia shida yako na yeye anapita humo humo ulimomhadisia, haongezi hata therusi. Kwa hiyo kama una imani ya ushirikina au una imani ya uganga, unaweza ukagombana na ndugu zako. Na kingine kule aliko tu awe ana amani. Mimi sijafanya hivi labda namtaka labda au anitafute. Hapana, sina maana kwamba anitafute, ila nimekuwa muwazi katika jamii ili na yeye kule aliko dada yangu Siwajibu akae akijua mama yetu alishatangulia mbele ya haki. Inawezekana ni sababu pia ya yeye kukomaa hivyo, lakini labda angekuwepo mama pengine angefanyaje? Angeweza kusuluhisha hili zoezi, kwa sababu alishaitwa na babu yangu huyo mzaa mama kwamba tulimalize hili swala, kama mdogo wako hana tabia ya utapeli, na mimi najua hilo, hajawahi kuiba wala kutapeli wala kunyang'anya cha mtu. Sasa kama wewe unasema kwamba baada ya hivyo na hivyo, na wakati naye anakuelezea changamoto ambayo ilimkuta unashindwa kuamini, na unajua hilo swala lipo katika Tanzania yetu, utapeli huo upo sana, hususan mitandaoni huko na sehemu zingine, na watu wanatapeliwa sana kwa mfumo huo. Kwa hiyo kama umeshindwa kuamini, naomba tuje tukae tuongee kama familia. Alikataa kutokea kabisa na akasema hicho kitu kitakuwa kigumu, huyo tapeli achana naye, mimi sio ndugu yangu kuanzia leo. Yeye alisema hivyo, mimi lakini namjua bado ni ndugu yangu, ila kwa sababu tumelala mfuko mmoja, tumenyonya ziwa moja, yeye bado anajua kule mimi tapeli na ameninunia mpaka leo. Hata kama ni hiyo 500,000 kwa mfano. Hivyo unaweza ukamnunia ndugu yako usimsalimie wala usimsemeshe miaka 8 sasa, kisa 500,000. 500,000 ni kitu gani katika maisha ya binadamu? Kwa hiyo nimeshamuona kwamba ni ndugu ambaye mnafiki kwangu, hana nia na mimi, hanipendi, hawanipendi, kwa sababu hata huyo dada yetu wa pili, dada yangu wa pili huyo, kwa sababu si nikwambia tumezaliwa watatu, huyo wa pili hakupata changamoto hiyo, naye mbona amekaa kimya toka baada ya dada yake huyo kupatiwa changamoto hiyo ya 500,000, na yeye mpaka leo hata kunitafuta kunisalimia hana muda na mimi, hanijulii hali, hanifuatilii, anafuata bidhaa zake. Kwa hiyo nimegundua kwamba wenyewe wana ubinafsi. Sina maana kwamba nawatafuta au nawataka, ila nimewapa tu taarifa na ukweli, maana ninashindwa kuwaeleza kwenye simu kutokana hampokei simu, meseji zangu hamjibu, mpaka huu leo hamjawahi kunitafuta wala kunifikiria mimi kama mdogo wenu ambaye nilifunga dimba kwa mama yetu sisi. Kwa hiyo nimewambia hapa kwenye halaiki ya watu ili mkiona huko mjue, kumbe hivi kumbe hivi, mtajaza nyinyi wenyewe majibu mnayo nyinyi wenyewe. Sina maana kwamba mnitafute na wala sijasema nyinyi mimi mnitafute. Hivyo tu.
Lakini kabla ya hapo kuna viashiria vyovyote mama alifariki wakati nyewe mpo wakubwa, au wewe walikuacha ukiwa mdogo na wao walikusaidia kwa namna ipi, namna moja nyingine? Kuna vitu ambavyo ulinieleza kabla ya kuanza interview, ulisema vinatokea hata baadhi ya unakuta baadhi ya vitu unamlipa kwanza pesa ndio anakufanyia.
Ya wao wamejaliwa, mama aliwapeleka ufundi cherehani. Dada yangu mkubwa ni mshonaji mzuri wa cherehani na dada yangu mdogo pia. Wote wanashona cherehani vizuri, afu pia wanasuka vizuri. Yani mama pia alikuwa ni msusi mzuri. Yani kwa wale wanaonitazama labda wakazi wa Kaliua Urambo, sehemu moja inaitwa Mwangaza. Mamangu mimi alikuwa anaitwa Mama Siwajibu, maarufu kusuka. Nadhani alifariki kitu kama 2000 kama sio na 8, 2008 mamangu alifariki pale Kaliua Mwangaza, na alitangazwa paka kwenye misikiti karibu yote kwa sababu alikuwa ni mtu maarufu, alikuwa anasuka sana. Kwa hiyo sasa na wenyewe wana kile kipaji kama cha kusuka.
Lakini vile vile mama aliwapeleka ufundi. Ni washonaji wazuri sana wa nguo nzuri na wanajua kushona. Kwa hiyo mimi kipindi nimefaulu, nilichangisha changisha hela jamani, kama mnavyojua ndugu zangu hawakunichangia hao kwa mama. Lakini kuja kwenye ushonaji wa nguo ya shule, maana itakiwa nishonee nguo za shule, vitambaa nimeshapambana nimepata. Wakataka niwalipe hela ndo wanishonee na sio kunisupport. Kuna hela ambayo nilikuwa nimepewa na babu, hela kidogo hivi, wakaitaka ile hela wachukue kisha ndo waweze kunishonea nguo. Wakati mimi ni mdogo wao tena wa mwisho, na isitoshe mimi nilikuwa natakiwa wao ndo wasimame kwenye swala zima la elimu la kunisomesha mimi. Lakini wao wakawa wananitaka hela. Na mara ya mwisho niliondoka na nguo imeshakatwa upande, ila hela tumeshindwana bei, angalau hata niwape 5,000 wakakataa, wakawa wanataka 10,000. Kwa hiyo ikabidi dada yangu kabisa. Kwa hiyo ikabidi mimi nichukue nguo yangu nikaondoka nayo, na wakaridhia kabisa kwamba mimi niondoke na nguo haijashonwa, wakati wao ni mafundi na ni ndugu zangu. Kwa hiyo before hilo swala nilishagundua wenzangu wana roho mbaya, wenzangu nini hawapo sawa. Kwa hiyo ilikuwa hainipi shida. Kwa hiyo ilivyotokea hii imekuwa kama sababu ionekane kwamba mdogo wetu sisi tumemtenga kwa ajili labda katapeli 1 2 3 hivi kama sababu. Ila mimi najua wao toka zamani wana roho mbaya, wana roho ngumu, hawana msaada wowote na mimi. Kwa sababu hata ulikuwa ukienda kuwatembelea ni wakali, ni wakali, utazani pilipili. Anaweza kufanya kosa dogo tu, mimi kipindi hicho bado mdogo, darasa 5 la 6 hivi. Unaweza kufanya kosa dogo tu, wanakalika, yani wanaongea sauti kali sana mpaka unakuwa na ile hofu na wasiwasi. Mtu unamuongelesha sauti inakuwa kubwa mpaka mtoto anakuwa hana amani, hana raha. Kwa hiyo nilishajua kwamba wao wana roho mbaya, na watu wa Kigoma ndo huwa walivyo. Yaani wana roho fulani hivi ngumu. Kwa hiyo mimi sishangai, ila tu nawapa taarifa kwamba mimi niko sawa, niko salama, nashukuru Mungu mpaka hii leo. Lakini ukweli ndo huo kwamba nyinyi dada zangu, kama mtakuwa mmepitia hii clip au ndugu zenu wa upande wa baba yenu wamepitia hii clip, wametizama, nyinyi mna roho mbaya, mna roho ngumu na mlishapania zamani kwamba mtanitenga. Kwa hiyo sioni kitu cha ajabu. Yeah, hivyo tu.
Kwa kikubwa ni kwamba ile zama ya kusema wewe kwamba uliwatapeli 500,000 ndio iondoke. Sawa, kwamba ile dhambi ambayo wanakutuhumu iondoke, wajue ukweli ni huu hapa.
Yeah, yani mimi nimeongea hivi ili ile dhana yao ya wao kujua kwamba mimi ni watapeli 500,000 iondoke, wajua kumbe hakututapeli ila ni sisi wenyewe. Kwani hawajasikia kwamba
Na huenda hata wanajua kabisa wewe hukuhusika hiyo na 500,000 kuwatapeli.
Wanajua kila kitu, ila imekuwa kama sababu. Wametutapeli simu yake, kwani simu yangu sababu? Sasa nimeshakwambia ni kwamba mimi nimeshatapeliwa, nimechukuliwa simu mpaka na pesa. Kwa hiyo sijaweza kufanyaje kuendelea na mazungumzo na wao, lakini wananiambia nimetapeli. Na hata kwa kipindi hicho niliwaambia ngoja tunakuja twende polisi, pandeni gari hata sasa hivi kama mtanikuta na simu, pandeni tuje tufuatilie hiyo namba ambayo mlituma hela. Itakuwa vizuri mtanisaidia na mimi kuwapata hao wahalifu, maana pia mimi walinitapeli, sikumuona mtu kuja. Naona wanawaka tu hapo huko huko.
Na kusema labda umlipe hiyo pesa labda.
Alisema akitaka udugu uendelee nimlipe hiyo 500,000. Mimi nikasema sitaweza kulipa 500,000 kwa sababu sijaiba mimi moja. Mbili, kwa kipindi hicho uwezo wa 500,000 nilikuwa sina. Kusema nitakulipa 500,000 sina, na siwezi kulipa kwa sababu ya kutafuta udugu, kwa sababu sijachukua na sijatapeli mimi. Siwezi kulipa. Mimi ningeweza kulipa kama ningetapeli. Sasa sijatapeli. Hivi kitu hujakitumia unakilipaje kwa mfano? Mimi mwenyewe na maisha yangu magumu kipindi hicho, hata uhakika wa kula mdogo, nije nikapambane nikulipe wewe 500,000 naipata wapi? Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa. Tukaishia hivyo. Wenyewe walisema kama udugu uendelee inabidi nitume 500,000 niwarudishie iliyotumwa kwenye ile namba ambayo mimi nilisema kwamba itumwe huku. Kumbe wao sijui wale matapeli wamempa tu mtu mwanamke basi akaongea. Kwa hiyo mimi niko msafi. Kwa hiyo najisafisha hata kwa watu na ndugu zao ambao walikuwa wamewahadisia kwamba mimi ni tapeli. Wakae wajue hichi kitu kwamba hakiko sawa. Kwa upande wao ni roho mbaya ndio iliyotawala. Yeah.
Ujumbe umefika. Uzuri wake una sehemu ya kusemea, una sehemu kubwa sana ya kusemea, na ujumbe ili ufike Love Dee. Una chochote cha kumwambia huyo dada yako ambayo kidogo unaona kabisa sio kidogo sana, ana roho mbaya kama ulivyosema, hakukuthamini hata kipindi upo mdogo, na hadi ikaleta sababu ya 500,000 kuvunja undugu miaka 7 hamjajuliana hali. Unamwambia nini kwa sasa hivi? Neno la mwisho.
Yaani kiufupi tu, acha tu nimwambie tu kwamba ninajua hata kipindi kile mamangu yupo hai, kwa sababu wao wamekuwa na mama, mimi nimekuwa upande wa baba yangu.
Wao wamekuwa na mama yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda tu natembea likizo narudi. Dada zangu nawajua, dada zangu tumechangia mama, ila kila mtu anafanyaje, ana baba yake. Kwa hiyo nilikuwa nashangaa mama yangu, marehemu mama yangu, anaenda kununua mazawadi mengi afu anayaficha. Anazificha. Sasa nikamwambia mama, mbona umenunua zawadi fulani? We, hatakiwi kuona ndugu yako hata huyu. Ninawajua mimi mwenyewe ni watoto wangu, nawajua hawa waha wana roho ngumu, wana roho mbaya. Hakuna atakayependa wewe uondoke na hizi zawadi. Wenyewe niko nao kila siku na ninawanunulia kila kinachopita hapa. Hawalijui hilo. Wewe unayekuja tu mara moja kwa mwaka, mara mbili au mara moja, hizi zawadi zitawauma sana. Kwa hiyo mama alikuwa anaficha mbali. Hajui dadangu Maisara wala dadangu Siwajibu. Yaani zinanunuliwa zile zawadi zinafichwa mbali. Anaweza kaficha hata kwa jirani, niwekee hizi zawadi. Mwanangu akianza kuondoka atakuja kuchukua huku. Kwa hiyo anakaa labda mimi anayoninunulia madaftari mbele yao ndo wanaona kama nimenunuliwa madaftari tu. Ila kumbe nimenunuliwa zawadi nyingi, nguo za shule, labda viatu vipya, nikirudi shuleni napendeza na damshi. Anunulia nguo za kuvaa za duka nyingi nyingi, anaweza kamaliza hata karibu laki nzima. Lakini vitu tunaenda mimi na mama kule, vinanunuliwa lakini vinafikia kwa jirani vile vitu vinafichwa. Yaani alishawajua kwamba hawa watoto wangu wana roho mbaya, hawa waha wana roho mbaya, wana roho ngumu na hawampendi mdogo wao. Yaani mama mwenyewe anakufa ameshalijua hili swala. Kwa hiyo ndicho alichokuwa anafanya, anaficha. Kwa hiyo inakaa siku ambapo ninaondoka likizo kama hivi kesho ndio zinaenda kuchukuliwa usiku. Naanza kupanga nguo zenyewe zinakaa chini kabisa, napanga juu. Kwa hiyo wanakuja kuyaona tu nina madaftari, mama labda naweza kanipa kashingi 10,000, utakuwa kakula kula shuleni siku mbili ngapi? Na kipindi hicho 10,000 ukipewa ni nyingi. 10,000 ukipewa mwaka 2008 na 7 na 6 huko, ukipewa 10,000 ni nyingi. Basi napewa 10,000 hiyo, cha cha cha, mama yangu ananisindikiza stendi, ananiambia ndio hivyo. Hawa wanangu mimi nawajua ni wana roho mbaya, waha ni wana roho ngumu hawa. Na sidhani kama nikifa watakujali. Kwa sababu nikisema tu akija mwanangu namnunulia hiki na hiki, tayari wanavimba midomo. Hata hujafika nimeongea tu. Wanaona kama mimi kwa sababu wewe ni mtoto wa mwisho nunulia kila kitu. Mpaka ufundi yeye alishawasomesha akawapeleka nini, akawapambania kwa sababu mamangu kidogo alikuwa na uwezo. Lakini mimi ambaye nakaa kwa baba yangu, kwa baba yangu kule, nikija huku kwa mama yangu nimenunuliwa vitu kadhaa tu wananuna. Kwa hiyo mama pia alilijua ile. Kwa hiyo sishangai, sioni kitu cha ajabu. Na ndio maana hata mama yangu alivyokufa nyumba imeuzwa, hela wamekula wao, mimi sijala hela. Wamekula hela wao wawili. Mimi wakajifanya babu amekuhifadhia, mpaka leo sijapata hata shilingi 10. Nyumba iliuzwa. Umenielewa? Kwa hiyo ninaona ni vitu vya kawaida. Yeah.
Maana uchungu na nguvu kubwa ya mama yako au jasho la mama yako hujalitumia, ambayo ni hiyo nyumba ambayo aliacha ulisi wa watoto wake watatu, si ndio hivyo? Kwamba bwana na wewe upate cha kwako chochote. Lakini katika mauzo ya nyumba hiyo milasi, ina maana pesa walisema wamekuhifadhia, lakini kumbe sio mpaka sasa hivi. Na babu ulishamuuliza kwamba hiyo pesa yangu ilikuwa wapi?
Babu nilishawahi kumsumbua sana, nitakulipa, nitakulipa, nitakulipa. Sina imani kama hiyo pesa kweli alihifadhi. Sijui kama waliamua kujitetea au walihifadhi kweli. Mpaka leo sina jibu kwa sababu mimi sijapata hela. Niliambulia 10,000 tu. Wenzangu imeuzwa nyumba na pale ilikuwa ni mjini. Yaani Kaliua ni mjini pale, Mwangaza ni mjini, majumba hivi. Kwa hiyo ile nyumba nasikia iliuzwa milioni 8. Lakini mimi niliambulia 10,000, nilikuwa bado mdogo maana mama anafariki mimi niko darasa zangu darasa la 5 au la 6 kitu kama. Wenzangu wakubwa kama huyo mwingine alikuta kaishaolewa Dasuwajibu. Kafundishwa cherehani nini, yuko kwa mume wake na huko kwa mume wake amefunguliwa ile ofisi kubwa na wanafunzi anawafundisha.
Na huenda iliuzwa zaidi ya milioni 8, ila wewe walikuambia tu milioni 8.
Kwa nyumba ile ni sidhani kama ilizidi, maana ilikuwa ni ya vyumba viwili na sebule. Sema ipo sehemu nzuri center. Ile nyumba ni ya vyumba viwili tu na sebule. Inawezekana kweli waliuza hela hiyo milioni 8. Kwa sababu uwanja ulikuwa ni mkubwa ila sio mkubwa wa hivyo. Kwa kule inawezekana kweli waliuza milioni. Lakini wenzangu walipata pesa zao. Mimi sikupata paka leo, lakini sijalijaji hilo. Na nilikuwa nikijaribu kuzidi kudai, wananisihi kwamba achana nazo tu. Na kwa sababu walisema wamempa babu na mimi nilikuwa namdai babu. Achana nazo tu mdogo wetu. Mambo mengine haya mtakuja tu kufa kuziacha, maana hata mama kafa na ameacha, sijui nini. Tunajua zile mimi nafanyaje? Naona niachane nazo. Lakini nadhani kama kuna ndugu yake yoyote upande kwa baba yake.
Sasa kumbe Yeye 500,000 aliyotapeliwa imemuuma, lakini hakumbuki kwamba wewe pia ulikuwa na pesa, na hata hizo pesa unakuta hizo 500,000 ambayo umetoa ni ilichangia kiasi kikubwa zile pesa ambazo aliacha mama yako au ile mali ambayo aliacha mama yako, lakini wao hawakumbuki hilo. Wanachojua kwamba wewe ni hiyo 500,000 tu ambayo ametapeliwa na matapeli ambao wewe pia walikuibia simu.
Mimi mwenyewe nashangaa sana wakati wenyewe wana vitu vingi ambavyo mama aliwaachia. Mama alikuwa ana minguo hatari. Minguo yani unajua nyingine imeondoka hajavaa nguo mpya kama zote, zote wamechukua wenyewe. Sijui mavyombo yote wamebeba wenyewe. Mimi si nilikuwa bado mdogo. Yote wamechukua wenyewe. Sijui ana manini yote wamechukua wenyewe. Vitu vya ndani vyote wamechukua kina dada vyote, sijui ma TV, manini, mafriji, masabufa, vitu yote wamechukua wenyewe wawili. Mimi wala. Kwa hiyo mimi nashangaa kuona ndugu zangu wanakuwa na roho ngumu, maana hiyo ni kama roho ya kichawi kwa kweli. Mimi mpaka leo sina, yani nishabaki na sintofahamu. Ndio maana nilikuta tu ni clear niweke tu sawa kwamba ili wajue kwamba mimi sina hata muda wa kusema kwamba labda nawafikiria, kutokana na dalili zote zilionyesha, na hata marehemu mama anajua kwamba ndugu zangu mimi hawapo sawa katika kipengele hicho, wana karoho kabaya. Kwa hiyo family life.
Hilo ndo neno la kumwambia.
Sina hata neno la kumwambia kwa kweli. Asije akaona najipendekeza bure, sina neno la kumwambia, ila nimeweka tu sawa swala hilo ili wajue mimi sio tapeli, najielewa, najitafutia, napambana na maisha yangu. Kwa hiyo sina cha kumwambia, awe na amani, maisha mema. Yeah.
Na ukuta na watoto wake amemwambia kabisa, dada kuna mama yenu mdogo ni yuko hivi na hivi.
Lazima amewambia watoto wanao. Watoto na sasa hivi yule mwingine sijamuona hapa sasa hizi, maana kipindi kile tu alikuwa na miaka kama 10 hivi. Sasa chukua miaka hii karibu saizi ukute binti labda hata anasoma huko atakuwa kuna miaka 20 hivi. Sasa unadhani hata mwambia? Na mtoto mwingine tena wa kiume ni mkubwa saizi kwenye miaka 12, 13, lazima naye atamwambia. Kwa hiyo hivyo yani hiyo chuki ameipandikiza paka kwa watoto. Sidhani kama vizazi vyetu vitakuja kujuana. Kwamba sisi ni ndugu au hivi na hivi. Ndio yale matokeo tokea watoto wangu mimi na watoto wake watakuja tu kuoana kwa sababu hatujuani. Hata watoto wake mimi mara ya mwisho yani kuwaona ni 2009. Mpaka leo sijawaona. Kwa hiyo hivyo yani.
Pole sana kwa vitu vingi ambavyo unapitia Love Dee.
Shukrani, nishapoa.
Mungu atasaidia na Mungu atakunyoshea njia ambayo yenye nuru.
Inshallah.
Amen.